Ripoti ya sera ya fedha iliyotolewa hivi punde na Benki Kuu ya Tanzania BOT inasema uchumi wa Tanzania unatarajiwa kukua hadi kufikia asilimia 5.5 mwaka huu kutokana na uwekezaji katika miundombinu, uwekezaji kwenye sekta za umma na binafsi, mageuzi ya kuboresha hali ya biashara, hali ya hewa nzuri, ukuaji katika sekta ya utalii na sera za serikali ya awamu ya sita zinazounga mkono biashara. Utabiri wa BOT unaakisi ripoti ya shirika la kimataifa la kutathmini viwango vya mikopo la Fitch ambalo mwezi Disemba mwaka 2023 lilisema kwamba ukuaji wa pato la taifa la Tanzania utaongezeka hadi asilimia 5.5 mwaka 2024 kutoka asilimia 4.7 mwaka 2022. Taarifa ya Fitch ilisema ukuaji wa pato la taifa la Tanzania utachangiwa na kuongezeka kwa shughuli za kilimo, uchimbaji madini na utalii pamoja na uwekezaji wa miundombinu. Aidha, mfumuko wa bei unatabiriwa kubaki chini na katika hali ya utulivu kiasi cha asilimia 3.2 tu, chini ya lengo la BOT la asilimia 5. BOT imeanza kutumia viwango vya riba kuweka sera ya fedha mwezi uliopita kama sehemu ya mageuzi ya kuboresha uchumi wa nchi na kuoanisha na washirika wa Jumuiya ya Mashariki. Wakati huo huo, BOT na Fitch zikitabiri ongezeko hilo. Nalo shirika la fedha la kimataifa IMF lina matumaini zaidi kuhusu matarajio ya kiuchumi wa Tanzania, likitarajia upanuzi wa pato la taifa kwa asilimia 6.1 mwaka huu 2024. Hii ni kutokana na sera bora za uwekezaji nchini, uongozi unaozingatia utawala bora pamoja na mazingira salama ya kufanyia biashara nchini Tanzania.